Utawapelekea huo ugonjwa.
Sasa mtu akikwambia njoo haraka ati uingie kwa serikali, Yatani amesema kwamba the government is broke, hawana pesa. Sasa wewe hata ukienda huko na hauna budget ya kutekeleza miradi, unaenda kufanya nini?
Kuna masala mingi ya utata ya kiuchumi, na sasa sote tumekuja pamoja kuja kuhakikisha kuwa ajenda ya Mpwani inatekelezwa.
Muliko la Kaya.
Shule kufunguliwa mwezi Januari mwaka ujao na wanafunzi kurejelea madarasa waliomo, yatangaza Wizara ya Elimu. Seneta Cleophas Malala aponea baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kutupilia mbali ombi la ANC la kutaka kumtimua. Mwanamke awatupa watoto wake watatu kwenye mto baada ya kuzozana na mumewe huko Kakamega. Mchana mwema msikilizaji, karibu kwa Muliko la Kaya awamu hii ya sasa. Mimuh Mohamed. Wizara ya Elimu nchini imetangaza kwamba shule za upili na msingi kote nchini zitafunguliwa mwezi Januari mwaka ujao wa 2021. Akitoa tangazo hilo katika taasisi ya maendeleo ya mtaala nchini KICD, waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha amesema wanafunzi watalazimika kurejelea madarasa waliopo kwa sasa. Magoha vilevile amesema kalenda ya masomo ya mwaka huu imefutiliwa mbali na kwamba kutakuwa na mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE mwaka huu na mitihani hiyo itaandaliwa mwaka ujao. Katika hotuba yake, Magoha amesema kwamba vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi kote nchini vitafunguliwa kwa awamu iwapo vitafanikiwa kutimiza masharti yote yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion na katibu wa chama cha KUPPET Akelo Misori, ambao ni baadhi ya wadau wa elimu waliohudhuria kikao hicho, wameunga mkono hatua ya Wizara ya Elimu ya kuahirisha tarehe ya kufunguliwa shule za humu nchini.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kando na masuala haya ya elimu, seneta wa Kakamega Cleophas Malala amepata afueni baada ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini kutupilia ombi lililowasilishwa na chama cha ANC la kutaka atimuliwe chamani. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu amesema ombi hilo limetupiliwa mbali kwani ANC haikuzingatia sheria katika mkakati wa kumtimua Malala. Bi Nderitu amesema kamati ya nidhamu ya chama cha ANC haikukamilisha vikao na seneta Malala kama inavyohitajika kisheria na kwamba ombi la chama hicho la kutaka afurushwe chamani haliwezi kuidhinishwa. Chama cha ANC kilithibitisha kumtimua chamani seneta Malala kwa kutoa matamshi yaliyoonyesha kwamba sio mwaminifu kwa chama hicho alipokuwa kwenye mkutano wa chama cha ODM uliofanyika eneo la Kibra, Nairobi mwaka uliopita.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tugeukie masuala mengine. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa kuzuia maambukizi ya korona nchini, sasa viongozi wa kidini kaunti ya Mombasa wamejitokeza na kueleza kutoridhishwa na masharti yaliyowekwa kwenye nyumba za ibada. Wakiongozwa na Sheikh Juma Bega, viongozi hao wamesema idadi ya watu wanaopaswa kuhudhuria ibada ni ndogo, ikizingatiwa kwamba baadhi ya nyumba za ibada zina waumini wengi.
Lakini kuwekea masharti mtu kufanya ibada kwa haya ambayo kwamba ametokea si jambo ambalo kwamba mimi nakubaliana nalo. Kisema watu 100 ndio waingie katika msikiti, na kuna misikiti mingine, kuna misikiti ya vijijini ambayo pengine labda ile jamaa yake ni watu 20 na watu 30, lakini kuna misikiti mingine mikubwa ambayo kwamba jamaa yake ni zaidi ya watu 1000, ni zaidi ya watu 500. Sasa ikiwa ni zaidi ya watu 500 na jisharti tulilopewa ni moja ya kufanya ibada, hilo ni jambo ambalo mimi sikubaliani nalo. Mimi naona sio masharti ambayo kwamba yana faida, masharti ambayo kwamba yatasaidia katika kuondoa corona.
Sheikh Juma amesema masharti hayo yanafaa kufanyiwa mabadiliko ili kuruhusu watoto kuhudhuria ibada, kwani wengi wao kwa sasa wamepotoka kimaadili kwa kukosa mwongozo wa viongozi wa kidini.
Na sisi tunatarajia wale watoto wa miaka 14 tuwafundishe, tuwapatie nguvu, na sehemu nzuri sana ya kufundishwa ni madrasa na msikitini, sababu msikitini watapata ule mwongozo. Nyumbani ndio wapata mwongozo, lakini mwongozo wa nyumbani si kama msikitini. Kwa hiyo kuwazuia watu wasiingie msikitini, ushaona watoto wadogo, mimi sioni kama hiyo yaingia katika akili. Upande wangu tumeamrishwa sisi tuwafundishe watoto wadogo tabia nzuri, na ikiwa watoto wadogo hatutawafundisha tabia nzuri, itakuwa si jambo zuri ambalo kwamba lafanyika. Pamoja na kwamba yeye, mimi natarajia tu angesema watu wachukue zile tahadhari za misikiti, nyumba za ibada.
Kauli yake imeungwa mkono na askofu wa kanisa la Ushindi Baptist eneo la Likoni Joseph Maisha, ambaye amesema masharti yaliyowekwa yatatatiza pakubwa waumini.
Tuna makanisa watu wengi kama mimi, watu 6,000 huwa wanakuja kwa kila wakati wao. Sasa sio wengine hao wataenda wapi? Jambo lingine pia imetangazwa ya kwamba watu walio above 58 years wasiweze kwenda kanisani. Hawa watu watapelekwa wapi na nani atasimama mbele ya msikiti aambie hao wazee ondokeni, enda nyumbani, ama mbele ya kanisa nyingine kama hivyo? Lazima tutahojiana sana, kwa sababu tunahitaji kufanya mambo ambayo inawezekana. Mengine hayo itabidi tuongee na pia tukishauriana na wale interfaith, ili na wao waangalie sehemu zile ambazo wale recommend zinawezekana ama ni haziwezekani.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kwenye masuala sawa na hayo, viongozi wa kidini katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wameeleza hofu kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuruhusu safari za ndege za kimataifa kuanzia mwezi Agosti. Katibu mkuu wa Baraza la Walimu wa Madarasa kanda ya Pwani, Ustadh Athman Said, amesema safari za ndege za kimataifa huenda zikachangia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona humo nchini.
Serikali imetu expose ikisema ya kwamba imefungua mipaka ya international na intercounties. Wananchi sasa wako katika hatari ya kuambukizwa sana na corona, kwa sababu tumepata kujua ya kwamba window period ya mtu kubeba hii corona ni 14 days, lakini tumeambiwa na serikali ya kwamba mtu apeane certificate ya kuonyesha kwamba amepima 48 hours ago. Kwa hivyo ina maana mimi naweza nikapima 48 hours ago, nikapeana cheti changu, baada ya masaa mawili ya kupeana cheti changu nikaweza kucontract. Kwa hivyo bado serikali tunaomba waweze kuweka mikakati zaidi.
Kauli yake imeungwa mkono na wanaharakati wa masuala ya kijamii wakiongozwa na Sharifa Ali, ambao wamesema serikali inafaa kutilia mkazo suala la kuwapima korona wageni wanaozuru taifa hili ili kuikinga jamii na maambukizi.
Ningeomba hii kuingia kutoka nje kupeana ile period ya 48 hours, mtu akabidhi hiyo cheti yake, itakuwa imetuathiri mahali pakubwa, virusi vitakuwa vinaenea, kwa sababu kuna baadhi ya hii corona pia kuna watu ambao wako ni carrier. So tunaomba mheshimiwa hapo utuangalie zaidi kulingana na hizi safari za nje. Wangepimwa before 14 days wakiwa huko kwao, waje na cheti, ndio tupunguze at least maambukizi ya virusi vya corona kutokana na hali yetu ya Kenya.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kando na hayo ya Kilifi, wakazi kaunti ya Mombasa wamesema kufunguliwa kaunti za Mombasa Nairobi sasa, kwani tayari uchumi wa taifa umesambaratika. Wakiongozwa na Mohamed Ahmed, wakazi hao wamesema japo hatua hiyo ni afueni, hakuna mipangilio yoyote kumuinua mwananchi licha ya kuathirika kwa kupoteza ajira na miradi yake ya kiuchumi.
Tunashukuru amepunguza ule mzigo watu walikuwa wanatarajia kuwa kutaendelea na lockdown, lakini kwa maoni yangu na maoni wale watu tumekaa nao, kwa sababu economy si mzuri, watu wamepoteza makazi, wametoka kwa makazi yao, wengine walikuwa wanalipwa nusu mshahara, wengine hata makampuni yamefungwa. Kama mimi nilipoteza kazi yangu mwezi wa pili kabla corona haijachipuka kisawasawa, kaanza biashara ndogo ndogo, lakini nashukuru mpeanaji riziki ni Mungu.
Ahmed anahoji kwamba kufunguliwa kwa shughuli za kiuchumi huenda kukakosa kuleta mabadiliko hali iliyoko kwa sasa, kwani wananchi wengi hawana fedha za kuendeleza ununuzi wa bidhaa wala kulipa madeni.
Ametupatia siku 21, ni kama mtihani kwa Wakenya waweze kujiangalia watapambana vipi na ile janga. Kuna wale walikuwa mjini, maisha ni ya tabu, wako na jamaa zao walioko mashambani. Kule mashambani wanawalisha walioko mjini. Utaangalia kila baada ya mwezi walioko mashambani wanatuma chakula mjini wapate kuwasaidia walioko mjini.
Amesema ingekuwa bora zaidi kwa serikali kuwekeza katika kumuinua mwananchi kimaisha, kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, miongoni mwa masuala mengine msingi ya kuboresha uchumi wa taifa.
Kufunguliwa haionekani kama itasaidia kwa sababu uchumi tayari ushazoroteka. Ukisema tunafungua mipaka, sawa, biashara zitakuweko, lakini pesa ziko wapi? Pesa ziko na mabwenyenye. Sisi walala hoi pesa hatuna, nyumba tunadaiwa, malandlord ndio hao wamekasirika. Sasa miezi mitatu mtu anadaiwa. Okay, tumefunguliwa. Kwa watu walioko na biashara ndogo ndogo wapate mkopo.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tumulike masuala mengine. Mwanamke mwenye umri wa miaka 24 amewatupa watoto wake watatu katika mto Nzoia, eneo la Makutano huko Lugari, kaunti ya Kakamega, kabla ya kujitupa yeye mwenyewe katika mto huo. Kulingana na majirani, mtoto mmoja kati ya watatu hao ambaye ana umri wa miaka 7 amenusurika kifo baada ya kufanikiwa kushikilia matawi ya mti kando ya mto huo na kujiokoa. Mtoto huyo ameeleza kwamba mama yao aliwadanganya kwamba wanaenda dukani na walipofika katika mto huo akawataka wafunge macho kabla ya kuwatumbukiza katika mto huo. Dadake mwanamke huyo Alice Magoma amesema mwenda zake ametekeleza kitendo hicho baada ya kuzozana na mumewe. Kufikia sasa miili ya watatu hao bado haijaopolewa.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kando na taarifa hiyo, tuelekee mahakamani. Mwanamume mwenye umri wa makamo kumradhi amefikishwa katika mahakama ya mjini Kwale kwa kosa la kumpiga na kumsababishia majeraha makali binti yake. Mahakama imeelezwa kwamba mnamo tarehe 11 mwezi Juni mwaka huu, mwanamume huyo kwa jina Mohamed Mwamasa alitekeleza kitendo hicho akiwa katika kijiji cha Jezabi mjini Kwale. Akiwa mbele ya hakimu Patrick Wambugu, mwanamume huyo amekanusha shtaka hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 ama pesa taslimu shilingi 20,000. Kesi yake itasikilizwa tena tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Unaisikiliza Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, ikiwa ni 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 88.5 kaunti Lamu na 94.9 Voi na viunga vyake. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia tovuti ya www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Hadi hapo natamatisha Muliko la Kaya awamu hii ya saa 7 mchana. Naitwa Mimuh Mohamed, endelea kuitegea Radio Kaya.